Anayetakiwa kutumia kile kipima joto lazima awe ni mtu ambaye amepewa elimu kuhusu hicho kipima joto chenyewe kikoje, kinatakiwa kiwashweje, kipimeje joto, na ajue kukisoma na ajue wakati gani wa kukitumia na kwa mtu gani na sehemu gani.
Ni kwa namna gani ambavyo vinabainisha kwamba huyu mtu anaweza akawa ni mwathirika au mtu ambaye ameambukizwa tayari virusi vya Corona?
Nyuzi joto ya binadamu inatakiwa ianze ni kuanzia 37 mpaka 37.4. Kwa hiyo ikiwa chini ya hapo, huyo mtu aidha atakuwa na matatizo mengine au hicho kifaa chenyewe kinachopima kama ulivyosema 22, 20, hicho kifaa kinachotumika hiyo hand thermoscanner itakuwa na matatizo. Kwa hiyo ni bora hiyo taasisi ikaenda kufanyia uchunguzi hicho kifaa au akanunua kifaa kingine. Na ikiwa zaidi ya hapo, ikianzia 37.5 na kuendelea 0.7 mpaka 38, basi ndio watahisi kwamba huyu mtu anaweza akawa ameambukizwa na ana maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 au ana maambukizi ya virusi vya Corona. Na kama tulivyosema mwanzo, sio kila mwenye joto, nyuzi joto asilimia 38 anakuwa ni mgonjwa wa COVID-19. Magonjwa mbalimbali yana dalili za joto la mwili kupanda au homa.
Ningependa unisaidie matumizi sahihi ya hicho kipima joto.
Matumizi sahihi ya hicho kipima joto, unamulikiwa kwenye paji lako la uso na sio kusogeza kugusa kabisa, unakaa distance fulani hivi, lakini unamulika mtu kwenye paji lake la uso. Kile inaweza kusensi kabisa joto la mwili la binadamu.
Hauoni kwamba vipimo hivi kwa namna moja ama nyingine vinachochea unyanyapaaji kwa watu ambao wanahisiwa kwamba ni watu wenye Corona?
Tunashauri sana kwamba watu wasihisi kwamba wananyanyapaliwa. Ndio maana hata watu wanapotoka nje kule karantini, tangu ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais kwamba mtu yeyote anayekuja akipimwa akahisiwa kwamba hili joto lake linaweza likawa na haya maambukizi, atawekwa karantini. Usihisi kwamba unanyanyapaliwa. Sana sana uwe uhisi kwamba ninaweza nikiwa navyo nisiweze kuambukiza wengine. Fikiria kama umekuja na maambukizi alafu ukupimwa ukaenda nyumbani kwako, hutakuwa mgonjwa peke yako, utaambukiza familia, watoto, ndugu, jamaa na marafiki na huko kote utakapochanganyika na watu. Kwa hiyo tusione kama mtu anakunyanyapaa au unanyanyapaliwa. Ukiambiwa kwamba joto lako la mwili linaashiria kwamba unaweza ukawa na maambukizi, kuwa mpole, kuwa mtulivu, vipimo vitafuatwa na kama vitaonyesha kwamba hauna maambukizi.